Wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023. Sikuona mahali ambapo vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia vimetambulika kama kosa la uchaguzi. Hakuna mahali popote, hilo nimeliona. Mheshimiwa Spika, na mimi kwa nini hili nimeliangalia sana? Mimi ni mhanga, mimi ni mbunge wa jimbo mwanamke, nimeanza kugombea jimbo tangu 2005 nakutana na haya mambo ambayo wengi wanayachukua kwamba ni madogo. La hasha, manyanyaso ni makubwa sana wakati tunapogombea. Mheshimiwa Spika, kwanza naipongeza kamati, nampongeza mwenyekiti kwamba hata yeye hili ameliona. Mheshimiwa mwenyekiti, tunakushukuru sana sisi kina mama kwamba umeona kwamba hapa kuna kitu kimeachwa, kwa hiyo kipenyezo. Mheshimiwa Spika, tunatambua kikamilifu kwamba zipo sheria zinazosimamia masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini kwa umahususi wa unyanyasaji wa kijinsia na ukatili katika uchaguzi, hii inabidi iwe maalum ndani ya uchaguzi. Hatuwezi kutumia ile ambayo inaendelea ile ya wote. Sasa Mheshimiwa Spika, mtanisamehe mimi nizungumze kwa mifano. Na Mheshimiwa Spika, uniwie radhi sana. Kina baba mniwie radhi sana. Nitoe mfano ili serikali mnielewe kwa nini Mama Anne Kilango anang'ang'ania kwamba unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwenye chaguzi uchukuliwe kama mnavyochukua rushwa. Kwa nini? Kwa nini nichukuliwe kwamba hili ni kosa la uchaguzi? Mheshimiwa Spika, mwaka 2005 wiki ya pili nagombea uchaguzi jimbo la Same Mashariki. Lakini ndugu zangu wote tuelewe kwamba kuna vitu viwili ambavyo vyote ni vya kawaida huku duniani. Kupendwa ni kitu cha kawaida, kuachwa ni kitu cha kawaida. Hakuna kitu ambacho ni cha ajabu hapa. Sasa wiki ya pili ni mgeni mwenzangu akasimama jukwaani akazungumza, akaingia ndani ya ndoa yangu. Kwa hiyo sasa ananifedhehesha, ananikatili, ananinyanyasa. Haikuwa haki. Akasema mambo mazito kweli kweli, sikuwepo. Narudi jioni mimi nyumbani kwangu nakuta wanawake wa CCM wote wamekimbia nyumbani kwangu. Jamani, kuna mtu kafa? Hapana mheshimiwa. Ni nini? Mwenzio amesema mambo makubwa, tumeona tukufuate. Kasema nini? Kasema hufai ubunge kwa sababu jamani, huko nje mnisamehe wanangu, mnisamehe, kila mtu anisamehe, kwa sababu unampeleka mume wako polisi. Kwa hiyo hufai ubunge. Ikawaje? Wanaume wote walinuna na sisi wanawake nikaona hiyo kazi kubwa. Nikampigia mwenyekiti, mwenyekiti, huku kuna kazi, nikamweleza. Nikampigia mkurugenzi, naomba unibadilishie ratiba niende pale pale aliposemea kesho yake. Nikaenda pale pale aliposemea. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, ni kweli nilikuwa nimempeleka polisi. Si lazima nikajitetee kwa nini nilimpeleka polisi. Na ndugu zangu, wakati mnapoachana mke na mume mkiachana, kuna heka heka nyingi, ni za kawaida, ni za kawaida. Sasa mimi ilitokea mwenzangu ameniacha, kumbe alikuwa bado anani penda penda. Sisi akanikuta napiga pasi ili nikimbie kwenda wapi? Kanisani. Akaichukua ile pasi kama ilivyo, akaibandika mgongoni, ikaondoka na nyama yote. Mheshimiwa Spika na wabunge wote wanawake kwa wanaume mliopo hapa, nitaenda wapi? Nikakimbilia polisi, nikapewa PF3, ndio nikaenda kutibiwa Muhimbili. Kwa hiyo sasa nirudi kuwaeleza wananchi kwenye ule mkutano kwamba ni kweli nilimpeleka polisi, sababu ni hiyo. Ilibidi lazima nikafungua vifungo vyote polepole, nikawaonyesha ule mgongo ulivyo.
Wananchi wanaume kwa wanawake wakaona ile pasi, manake ni alama kubwa. Imebidi Spika niseme hili neno ili serikali muone umuhimu. Serikali muone umuhimu wa huu unyanyasaji wa ukatili, unyanyasaji wa kijinsia unavyotokea huko nje kwenye kampeni. Hiki kitu ni muhimu sawa sawa na rushwa. Wanawake tunateseka. Na kitu kingine mkiangalia, Mheshimiwa Spika, msidhanie hawa wanawake hapa ndani wote hawataki kugombea majimbo. Wanataka hofu, hofu ya kuogopa haya manyanyaso. Wote wanapenda na wote wana uwezo, Mheshimiwa Spika. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba nikwambie kitu. Hili suala la unyanyasaji, ukatili wa kijinsia msilichukue kwa udogo serikali. Na sasa nawaambia Mheshimiwa Spika, sisi Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi tunamgombea mwanamke wa urais mwaka 20 na 25. Na Mheshimiwa Spika, wanawake wa Chama cha Mapinduzi nchi nzima tuna wivu mkubwa na mgombea wetu uliopitiliza. Hatutakubali tukakutane na lugha hizi wakati mgombea urais wetu anastahili apewe urais. Amefanya kazi nyingi sana. Hatutataka mgombea urais wetu badala ya kutetea chama chake na kazi zake alizofanya kwenye nchi yetu kwa miaka 5 aanze kuambiwa vitu vya kijinga. Kwa nini sasa serikali msione umuhimu wa kufanya haya hivi viwanja vya mikutano vikawa na amani?
Je, umekuwa ukijiuliza rangi gani inafaa kwa ujenzi wa nyumba yako? Usijali, ni Royal Max, rangi iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya maeneo yenye joto na baridi. Wasiliana nasi leo. Royal Max, hii ndiyo yenyewe.